No Show KE wadau, tuko maeneo fulani hapa na tuko na the best stand up comedian. Yaani kila mahali ni kucheka tu manze, eh? Yeah, the best stand up comedian. Taka tupige naye story kiasi manze, atuelezee safari yake ni ipi tangu aanze kujiingiza kwenye hii sanaa ya komediza. Kwa majina vipi?
Majina naitwa Odensi, Odensi Kenya. Mi ni Mkenya bana, ndio maana naitwa Odensi Kenya.
Kwani kuna Odensi Tanzania?
Kuna wengine, kuna Odensi Tanzania, lakini my name is very unique.
Odensi.
Yeah, Odensi Kenya.
Odensi ni jina la acting ama jina labda tunaweza sema ni jina la brand. Kuna mtu yuko huko nje labda angependa kujua your real original name yenye ulipewa na wazazi ama lenye ulizaliwa ukaweza kutekwa.
Jina zangu real, si unitumie tu M-Pesa utajua.
Atuelezee tu.
Okay, my real real names za ID ni Sharon Atieno Odende. So Odensi ilitoka tu kwa Odende, which is my surname. Yeah, so ni kitu moja tu bado. Yeah.
Na kuona umeanza tangu tuanze hii introduction tumeongelea mambo na comedian, you are stand up comedian. Hii safari yako ya stand up comedian ulianza vipi na nini ilikufanya ukajiingiza labda kwa comedies?
Yeah, mi nilianza, tuseme nilianza sanaa kitambo. It's not comedy peke yake. Juu nikiwa church, mi by the way, nimelelewa kwa Christian family, very Christian family. Yeah, tunapenda Mungu sana.
Amen.
So I used to act kanisani, hizo madrama nini. So nikiwa mdogo. Yeah, so nilipomaliza class 8 nikienda high school, nikapick the same stuff, nikaendelea nayo. So in high school nikakuwa entertainment prefect, of which bado inakuja tu kwa sanaa, si ndio? So nimekuwa entertainment prefect hapo high school. Nilipomaliza high school sasa I was like, whatever I was doing in high school, mbona nisijaribu nifanye huku nje? Maybe itakuwa source of income kwa maisha yangu na mimi nalalia talent.
Talent.
So in high school I used to be a dancer, I used to do drama, I used to do a lot of stuff. By the mimi ni mtu napenda kujaribu, huwa sikalii kitu moja. So nilipotoka nje, huku nje ni kunoma. Unajua pale ukiwa shule huwa wakimbilia umalize utoke. Sasa nje kukakuwa kunoma, najaribu kutafuta vikundi za kuact, najaribu kila kila kona. So kuna time nikakaa chini, I was doing my own research, nikasema actually Mombasa haina stand up comedian dem. Na kama wako maybe wameamua wameogopa kujitokeza. Unajua doing stand up si kitu rahisi.
Kweli ya.
Ni kitu wewe unachekesha mtu ana hasira zake za unga na Ruto na unakuja unamchokesha. So unakuja unamchekesha, I mean. So si kitu rahisi. So from there I was invited in my first show. I didn't do well because sikujua what to deliver. The crowd I was communicating to didn't even laugh because I was like, nasema public speaking. Unajua public speaking, you just go there and you start kuongea ongea, mtu acheke asicheke, you just go.
Yes. Yeah.
But it gave me courage kwa sababu I was like, kama nimesimama high school like almost 2 years back nikiongelesha watu, na mimi tena huyu sahii naweza simama nikaongelesha watu, so meaning I have to do this. Unajua comedy ni kama public speaking.
Yes.
The difference is maneno za comedy ni umfanye watu wacheke, but kama uko na ile confidence ya kusimama kwa crowd na kuchekesha watu, meaning you are in the right path. So unaona?
Yes.
So hapo nakumbuka kuna day Nyanyarukia alini text, nilikuwa nimepost. Kuna kitu nilikuwa nimepost Facebook yangu, akaniambia instead ya kupost hizi vitu hapa Facebook, si ukuja uperform live watu wakuone.
Nakuona. Yeah.
I will also help you with some contents nini. So I was doing my own research, najaribu naona hawa ma stand up comedian wakubwa wakubwa venye wanafanya, kina Mamito, ya naangalia how they conduct themselves on stage. So from hapo ndo nikapata ile aggressiveness na ile courage ya kuendelea with whatever I was doing. So nikakuja nikaitwa show Kilifi. Hiyo time tulikuwa na kina Omwami, kina Vini Baite, kina Jasper Murume, and compared to my first show, at least this one ilikuwa ina graph yake ilikuwa different, unaona. The people received me well na siwezi kataa, nilipata pesa from the crowd and yani ikanipea motisha ya kuendelea.
Kweli.
So my second show nikakuwa nafanya tu hizi local local shows nini, but nasema tu one day nitakuja kupatana na the people I want to work with. Siku moja nitakuja nipatane nao kwa stage.
Yes.
Siku give up from my first experience. Juu nakumbuka nilitoka stage nikilia.
I was like, "Hey, watu hawajacheka."
Kwa nini?
Nilienda nikalia the whole night, sitaki kuongelesha mtu. So hivyo nikiendelea kuprogress polepole, nikaona I'm in the right path. Ndo December ilikuwa last year, I think, kulipokuwa na Kicheko Festival, tukaambiwa tuende auditions nini. Ah, nikasema mbona nisijaribu? Nikaenda, I did my audition and siku ya event nilifanya poa. I think tulishare stage na demo wa Facebook. Yeah, na our show was good. Hata ukiangalia my TikTok, the video actually sasa kuna kama 1 point kitu million views. Yani the people received it well sana and I loved it. So from there ndo nikaanza kutia bidii to whatever I was doing. Yeah.
Kwa hizi labda hizi events zenye umefanya zote, ni events gani yenye uliona labda umefanya kubwa sana mpaka wewe mwenyewe ukaridhika moyoni?
For real hakuna kitu event tumefanya kubwa nikaridhika bado, but at least Kicheko Chetu ilinipea pesa compared to hizo event zingine nilifanya. At least hii bahasha yake ilikuwa kubwa kidogo.
Yes.
Alafu like kuna time Churchill walikuwa Mombasa, sijui kama unakumbuka, nilienda auditions nikachukuliwa, but sasa hiyo siku ya event saa 12 nikanyang'anywa performance ticket.
Wow. Aha. Why?
Tulikuwa mimi na Magwaya, naweza kumbuka tulipokonywa ticket. Reason being sijui, juu tulikuwa tumeenda kutafuta food, tumeshinda njaa the whole day. Tukaambia director tunataka kwenda kutafuta food, akatuambia nendeni mkatafute. Tukaenda tukatafuta chakula, kurudi tu, unajua tunafungwa tickets kwa mkono eh.
Yes.
Tunaambiwa tupeane ticket. I was like, mbona mnatunyang'anya ticket? And they were like, oh, sijui kulikuwa na mistakes, sijui and stuff. Maybe hiyo kuperform Churchill ingekuwa my greatest event, but pia siwezi kataa, at least Kicheko Chetu pia ilinifanya watu wakanijua.
Kweli.
Yeah.
Kwenye industry labda kuna mtu anaweza kuwa labda alikuinspire, uliona unaona akifanya kazi zake labda kwenye industry unamuadmire hivi, labda kwako ni nani?
Unasema industry ya Kenya ama the whole world at large?
Yaani tuseme industry yote labda ya Kenya ama ya nje ya Kenya, TZ wapi?
Okay, ya Kenya napenda Mammito sana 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 sana. She inspires me with her work na venye huwa akikuwa stage ana perform. Actually naweza sema story ya Mammito na yangu first experience inataka kurelate. Juu pia kuna time nilikuwa na watch interview yake, anasema first stage yake alikuwa anaongelesha bubu na viziwi. Kila mtu alikuwa anamwangalia.
Yes.
Na ukiangalia mine, at least okay, watu walikuwa na react ile, but they were talking. Unaona una perform but watu wanaongea. So mi napenda Mammito sana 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 sana. Yani sana.
Wao wanasema labda wasichana kujiingiza labda kujituma, the way unajituma hivi nimekuwa rarely sana, sababu mimi nikiangalia most of the time, ukiangalia comedians wengi wamekuwa ni wanaume na wewe ni msichana pale. Je, unaweza wapatia nini motisha gani wasichana waweze kujiingiza labda kwenye industry? Na wewe umejifix vipi kwenye industry yenye large numbers ni wanaume?
Yeah, industry kwanza ya wanaume ni ngumu kwa kwanza wewe ukikuwa dem, cause kuna some men will want to use you. Wengine wanakuambia, oh, sijui lala na mimi ndo nikupee stage. Hizi interview, hizi local local interview, kuna mtu atakwambia alale na wewe ndo akupee interview, unaona? So kitu mimi naweza sema msichana ni discipline. You just respect yourself. Kuna verse in the Bible inasema your body is the temple of God. Watu wanachukulianga ni jokes. But mimi yenyewe hata like nikikuona tu kuna tu venye you want to use me, hapo ndo tuna cut off communication. Like I don't want my fame ikuja in a way that ati wanaume ndo walinifikisha in that step. From place nimetoka nilistruggle mwenyewe mpaka place, yani hii jina nimeijenga mwenyewe pole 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 pole. So hata kama it will take 5 years, it will take 10 years for the whole world to know me, mi sina shida, provided I'm doing the right thing. Yo, so industry na changamoto, na you being the only girl, unajua wanaume wana believe like dem hawezi chekesha. Hata zingine unaweza kuwa umekuwa kwa poster. Ah, sasa huyu msichana atatuchekesha nini?
Kweli.
Taru, hata from the crowd unaweza sikia watu wakisema, huyu sasa atatuchekesha nini? But ile time unapanda hivi stage una deliver, kila mtu ako like, "Eh, huyu ni mwanamke ndo ameperform," unaona? Society siku zote imeamua kudegrade wanawake.
Kweli.
But I'm glad wanawake at least sahii wameanza ku make change. Na kama kuna msichana hapo nje, mi wanakuambia risk. You take a risk of doing what you want. Usiogope.
Yes.
Mimi nikianza comedy nilikuwa body shamed sana. Hata ukiangalia video zangu most nimetukanwa, nimetukanwa mpaka kuna day I'm like, hey, wao watu wanakutukana hivi personal, do they even know you?
But sasa ni comments, hata ukitoka itajiandika kwa mwili, mi hata nikaona tu hii ni upuzi.
Kweli.
Yeah, as much as I know what I'm doing, hii si kuweka kwa akili sana, nikafuata tu maisha yangu.
Yes.
Yeah.
Kwa stage ulifanya na tuseme na demu wa Facebook. Ni nini labda uliweza ku experience ama ni nini lenye uliweza ku gain from demu wa Facebook?
Yeah, ikoja, haitatusumbua hii.
Hata maliza. Kata kata.